Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana.
Mama mzazi wa Diamond Platnumz amezua balaa jipya tena katika mitandao kuhusiana na mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Tanasha, mpaka kupelekea kuweza kutukanwa matusi mazito sana katika akaunti yake ya Instagram, na ni baada ya kuonyesha bado anaendelea na ubaguzi ambao hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akimwambia kwamba wote ni wajukuu zake. Ubaguzi ambao amekuwa akiufanya hata Simba mwenyewe haumpendezi. Sasa kwa mara nyingine tena ni kama kamgusa na mtoto wa Zari hivi yule wa kiume kwamba hafanani na baba yake, kitendo ambacho kimepelekea baadhi ya watu wakaweza kumtukana, wakawa wanamwambia kwamba sio lazima watoto wote wakafanane baba yao, unatakiwa kuwapenda kwani wote ni wajukuu zako. Mama Dangote kiukweli ametukanwa, kama kuchambwa amechambwa kweli kabisa, na watu wakanasema kwamba sasa hivi unawabagua, lakini huwezi kuijua kesho yako, hujui ni nani ambaye atakuja kukusaidia. Huyu mtoto wa Hamisa ambaye wewe humuoni wa thamani kwako, unaweza ukashangaa kesho yako yeye ndo akaibeba, yeye ndo akakusaidia kama bibi yake akakulea, kwa sababu hatuna guarantee ya kuishi maisha yote duniani na hatujui kesho yetu, kwa sababu leo unaweza kuwa una kitu, kesho ukaamka hauna hata chochote. Mtoto wako Simba akaamka labda amefirisika au mali zenu zote zikaondoka, kwa sababu hata kuna mitume tumepita huko katika vitabu vya dini tumeona Mwenyezi Mungu aliwaondolea kila kitu ndani ya siku moja. Walikuwa ni matajiri wa matajiri. Kwa mfano Nabii Suleimani, nadhani kama umepita katika Qur'ani au Bible utakuwa umesoma historia yake, namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimpa umasikini ndani ya siku moja, kumtoa katika utajiri ambao alikuwa nao na akamuongezea maradhi juu. Sasa wewe ni nani, binadamu wa kawaida, leo hii unakuja kuwa unabagua wajukuu, unasema huyu hafanani, hutaki kuwaona. Na juzi kati mtoto Hamisa ameenda nyumbani, Mama Nasibu ni kama vile amemchunia, hajamposti, hajaenda kukaa naye nyumbani kama wale wengine ambao walienda kukaa nao, lakini amemtenga. Kwa kile kitendo kimepelekea watu ikawakera, wakamtukana tena, wakamwambia hapana mama, umezidi ubaguzi sijui nini. Kwa hiyo comments zikawa nyingi sana, nikaona si mbaya, inabidi tupite na story hii tukujuze kinachoendelea katika mitandao, uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimemtokea mama wa star mkubwa duniani, Mama Dangote. Kama ambavyo nifahamu, tulikujuza katika story iliyopita kwamba Simba alielekea kule Nairobi nchini Kenya, na alienda na private jet, yani ndege yake binafsi ambayo alikodi, kama ameenda na timu yake. Mle ndani alionekana Romy Jones, Lukamba, bodyguard wake Onesmo pamoja na densa wake Mose Iyobo. Kwa haraka haraka hakuweza kutufahamisha kilichompeleka Nairobi ni kitu gani, lakini ukiangalia watu ambao aliongozana nao moja kwa moja unajiongeza kwamba alienda katika issue ya kikazi. Sasa kama ambavyo nafahamu pale Nairobi ana mtoto wake ambaye alizaa na Tanasha, kwa hiyo isingekuwa sawa kuondoka Kenya hajaweza kuonana na Tanasha au kuonana na mtoto wake, ingekuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Simba alikuwa akiposti kupitia Insta story yake baada ya kuonana na mtoto wake. Story iliyopita tulikuonyesha, lakini pia Mama Dangote akawa naye anachukua zile posti, anaposti kupitia Instagram page yake zile video ambazo Simba alikuwa akicheza na mtoto wake, kama ambavyo mtazama hapo, anamvisha miwani sijui nini, yani ilikuwa kitu fulani kizuri kiukweli. Sasa Mama Dangote caption aliyoandika ndio caption ambayo imepelekea nimekujuza kwamba ametukanwa, kwamba anaendeleza ubaguzi wa watoto. Mama Dangote aliposti video kama 6 hivi katika Instagram page yake na kuandika kwamba Tom kaka sijui anajikuta nani, lakini ukifanana na mwanao raha sana ukiwa kama baba wallahi. Alafu akaweka ile emoji ya love kwamba anawapenda mtoto wake pamoja na mjukuu wake, kwamba Naseeb Junior sijui anajikuta nani. Alafu akasema kwamba lakini ukifanana na mwanao ni raha sana, afu ukiwa kama baba afu ukaona mtoto wako mnafanana, ukizingatia Diamond Platnumz na yule mtoto wanafanana sura, jina, yani wanafanana mpaka wamezaliwa tarehe na mwezi mmoja kasoro miaka tu, lakini ukitazama sura zao yani ile ndo copy, kama vile Tanasha alikuwa na photocopy machine katika tumbo lake, umeona? Kwa hiyo akaa ameposti zile video 6, alafu akaandika na ile caption. Mume wake ambaye ni Uncle Shamte akasema kwamba yani hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu. Mama Dangote akaenda kumcheka Uncle Shamte. Juma Lokole alicomment akasema kwamba nitarudi, hii caption nimeipenda sana. Hapo ndipo ambapo watu wakaanza kusema kwamba ndio ni caption ya kichokozi, ni caption ambayo sio nzuri. Kama bibi huwezi ukaandika hivyo kwamba ukifanana na mtoto wako kama baba inakuwa raha sana, ukizingatia kwamba Huyu mtoto wako ana watoto wengine ambao hawajamfanana, wamefanana mama zao, wamefanana kaka zao, dada zao. Inakuwa sio vizuri kuona kama mama tena unaanza kubagua wajukuu. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo matusi yalipoanzia kwamba yani, lakini ukifanana na mwanao raha sana ukiwa kama baba wallahi. Kwa hiyo yeye anachoamini Diamond Platnumz na Naseeb Junior kwa sababu wanafanana sana ni raha sana, tofauti na watoto wengine. Moja kwa moja likachukuliwa kama dongo kwenda kwa mtoto wa Hamisa, ukizingatia siku mbili zilizopita mtoto wa Hamisa alienda kwa baba yake. Ilikuwa siku ya tarehe 6 mwezi wa pili. Mtoto wa Hamisa alienda pale nyumbani kwa baba yake na Diamond Platnumz alimposti kupitia Instagram page yake akiwa katika kile chumba chake chenye tuzo, na alivyoposti vile, baadaye akaja kuposti Insta story Dylan akiwa peke yake pale nyumbani anacheza tu mwenyewe. Wale wengine na watoto wa Zari, Nillan na Tiffah, wao walivyokuja bibi yao alienda kucheza nao, akafurahi nao, akaja anapiga nao picha. Hata Diamond Platnumz mwenyewe alipiga nao picha. Huyu wa Tanasha alivyokuja pia alipiga naye picha, alicheza naye, akatembea naye. Huyu wa Hamisa akaonekana yuko peke yake kama mtoto fulani ambaye ametengwa, hakupewa yani ile good time kukaa na baba, kucheka naye, kupiga naye picha, kufurahi. Kile kitendo ikapelekea watu wakawa wanasema kwamba hata Diamond Platnumz atakuwa ni mbaguzi, na watu wakawa wanasema hapana, labda ana picha ambazo anasubiri Lukamba aziedit, atakuja kuziposti. Tumemwona ameenda Kenya. Mbona huku alikuwa asubiri mpaka Lukamba ampige picha? Alikuwa na posti hizo hizo kupitia Insta story yake, wakiwa kitandani wamelala, wakiwa sijui wanaangalia katuni, wanacheza game, wanacheza pool table. Kwa nini huyu mtoto wa Hamisa ameonekana kutengwa tofauti na watoto wengine? Ndipo ambapo maswali mengi yalikuwepo kutoka kwa watu kwamba anamtenga mtoto wake. Sasa kile kitendo cha Mama Dangote pia kutokuonekana kwa mtoto wa Hamisa akimsupport alivyokuwa pale nyumbani, alafu anakuja kusema kwamba kufanana na baba ni raha sana, ndipo ambapo matusi yakazidi kwamba ina maana yule ambaye hajafanana na baba yake si mtoto wake. Mbona unaendelea kumtenga yule mtoto? Mama Diamond Platnumz yule mtoto hampendi kwa kile ambacho kinaonekana katika mitandao, amekuwa akimtenga. Hata Simba anasema kwamba huwa hapendi mama yake anavyomnyanyapaa yule mtoto, anamtenga, anatamani ampende kama wajukuu zake wengine, lakini mama ni kama hana habari hivi. Yeye yuko busy na maisha yake, yuko busy na mambo yake, ashasema ukoo umejaa, hamuhitaji katika ukoo wake. Na Hamisa yeye alipima DNA pamoja na Diamond Platnumz, wakagundua yule mtoto ni 100% ni mtoto wa Simba. Kwa hiyo ni damu yake, ndio maana Diamond Platnumz huwa hamtengi, ingawa haonekani kumpa good time kama watoto wengine, lakini huwa hamtengi, na ndio maana hata alipoenda nyumbani alimposti akiwa pale nyumbani kwake. Ila Mama Dangote ameonekana kumnyanyapaa yule mtoto, kumtenga. Lakini alipozungumza kwamba kufanana na baba ni raha sana, kauli hiyo ikarejea na kwa mtoto wa Zari, kwa sababu yule mtoto wa Zari wa kiume hajamfanana baba yake hata kidogo. Mtoto waga wanasemaga kwamba amefanana marehemu baba wa watoto wakubwa wa Zari, marehemu Ivan Zedon. Watu mpaka wanasemaga kwamba yule sio mtoto wake, ni mtoto wa Ivan. Umeona? Kwa hiyo tukasema kwamba kama unamsema mtoto wa Hamisa afanani baba yake, mbona na yule wa Zari afanani? Kumbe na pale mnajua kama mlipigwa changala macho, sijui nini, zikawa stories zinasema hivyo. Ingawa siku zote kama ambavyo unajua ukweli wa mtoto huwa anaujua mama. Kama ambavyo yeye alisema Mzee Abduli si baba wa Diamond, basi hata kule kwa Zari anajua baba wa mtoto labda ni Simba, ndio maana labda wamemkubali yule mtoto, ingawa na yeye huwa hayupo sawa sana na baba yake kama ilivyo Tiffah pamoja na Naseeb Junior, kwa sababu hata Diamond Platnumz aliulizwa, vipi, mbona na Nillan waga hauko naye kama ulivyo na MJ au Tiffah? Oh, si unajua sijui yule hajanizoea sana, yani alivyozaliwa tu akaenda kuishi Afrika Kusini, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mama Dangote ametukanwa sana. Kuna wengine wakamrudishia mpira kwake, wakamwambia mbona Mzee Abduli amefanana na Simba na ulimkana ukasema si baba yake mzazi. Mama, kuwa na huruma, hujui ni nani ambaye atakusaidia kesho. Huyu mtoto wa Hamisa ambaye unamtenga leo ni kama vile ambavyo wewe mwenyewe ulikiri kwamba kama Mzee Abduli angemkubali mtoto wako basi angekuwa anamhudumia. Kwa hiyo na wewe unavomkataa huyu mtoto, siku za mbeleni usije kulia akusaidii kama bibi yake, kwa sababu hauna uhakika na maisha yako kwamba yatakuwaga hivi milele. Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yako, anajua maisha yako huko mbeleni yatakuwaje. Kwa hiyo sio unamtenga huyu mtoto. Kiukweli ametukanwa sana. Yani ametukanwa mno, sababu komenti nyingi zimekuwa ni kama vile za matusi, mpaka zingine huwezi kuzisoma kutokana na namna ambavyo watu walikuwa wamemkasirikia. Na mmoja alicomment akasema kwamba we mama ni mnafiki sana, hivi huyo wa Mobeto unamchukuliaga kama nani? Ndio atakulea ukizeeka ujue. Kuna mwingine akasema kwamba wakubwa tu ndo tumeelewa. Mwingine akacomment akasema kwa hivyo hakuna watu ambao huwa wanafanana mama zao hapa duniani, lazima iwe baba tu. Nacheka kama mazuri ya akacomment vile. Kuna mwingine alisema kwamba Kufanana sio hoja, mbona Mzee Abduli kafanana na Diamond lakini umekataa kusema kwamba si aliyefunga goli? Alitumia tafsida kidogo. Kuna mwingine akasema kwamba leo umposti na mtoto wa Hamisa, basi jamani umekazana na Tom Kaka Tom Kaka tu, mbona Dylan humposti? We mama, ipo siku utalia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakimwambia kwamba mbona anamtenga mtoto wa Hamisa. Mengine ni comment ambazo hatuwezi kuzisoma kwa sababu ni comment fulani ambazo zinakuwa nzito nzito sana, wamemtolea matusi mazito na heshima pia lazima iwepo, lakini pia maadili yetu hayaturuhusu kusoma matusi. Lakini kiukweli huyu mama ametukanwa sana. Sasa tuambie kwa upande wako, hichi kitendo cha kuendelea kuweka ubaguzi kwa hawa watoto, wewe unakichukuliaje kwa upande wako, na ni ushauri gani unampatia kama bibi? Kupitia hapo katika section ya comment unaweza ka drop comment yako, alafu sisi tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.